Baada ya mapumziko mafupi tunarudi tunaingia sasa kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Unaona mpaka vile nimefanya hivi nikaona yule anakaa anasubiri tu.
Mbona umesita? Unapenda mada za umbea umbea.
Ni wana kazi.
Haya.
Je, una ubavu wa kudai deni ukweni?
Sasa inategemea mmekubaliana vipi. Mkiwa mmeandikishana kidogo inakuwa rahisi kudai deni.
Mimi sijaingia huko kwenye huko, ila naweza nikasema kwamba swala la kuandikishiana kidogo huwezi kuandikishana na baba mkwe. Yaani ile uanze hivi uandikishane na baba mkwe au na mama mkwe itakuwa kitu kimoja kigumu, ila kwa njia ambayo rahisi naona ambayo mtu unaweza ukaitumia, unaweza ukatumia kupitia kwenye simu kidogo upunguze aibu.
Huwezi.
Bwana baba nimekwama kidogo hapa, naweza ukanisaidia angalau nusu ya ile hela.
Yaani ukanisaidia.
Umeona? Alafu baadaye ukanisaidia nusu ya ile hela. Yaani huwezi kudai kiukali, kiukweli, yaani huwezi kudai kiukali. Bwana nadai hela yangu si hapo.
Au naweza kumtuma hata mke wangu kama naenda mwambie baba yako.
Sasa hiyo kesi
Unamtumaje? Unamwambiaje? Unamwambia akaseme nini labda? Eh?
Namwambia tu kama naenda kwa baba yako anipe hela yangu.
Binafsi yani kutoka yani na uso mkavu kabisa kwenda kudai ni vigumu.
Eh.
Kwa hiyo inabidi sasa ukae na mume wako mwambie, unajua kule nilikopesha kiasi fulani, basi kama unaweza ukaenda kidogo ukawazungumza na wazazi ili angalau waturudishie, lakini binafsi mwenyewe kwenda kudai deni ni vigumu.
Wengi wetu ulipaji wa mali unakuwa wengi huwa tumalize, si ndio mzee?
eti
Eti ndio mzee
Eh.
mwezi eti unaulizwa
anamuuliza.
Mimi ndio, hata mimi sijamaliza.
mahali wakati mwingine
Naam. Nadhani wewe inaweza ikawa ndio njia moja kwamba kuweza kupunguza deni kwa namna moja au nyingine, kwamba inakuwa ngumu kuweza kuidai ile bwana, ni ngumu kudai deni ukweni.
Sawa sawa.
Kwa kiasi fulani hiyo ni shida, kwamba ni kitu ambacho kinahitaji moyo na ujasiri, yani utiwe moyo sana sana kwamba naenda kumdai mama mkwe. Na hata hivyo kama alivyosema Changija iliyopita, ni vyema tu kamtumia kama ni mume wako, sawa bwana tu wewe nenda, sio aone kwamba unadai, mkumbushe kinamna tu, hata mwanzie stori za mbali kwamba akumbuke tu kwamba ile hela inatakiwa fanyeje ailipe, kwa sababu kuna wakati mwingine afika hakuna namna, alichukua ile hela na ile hela ilikuwa kwenye plani. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tu inabidi itumike busara. Baby, naomba tu kaongea na mzazi wako, yani muelezee, mwanzie hata stori za mbali, hata kama mlikuwa ulipokuwa mtoto, mkumbushe tu, yani ifike muda tu akae kwenye pointi, umuelezee kwamba tu ile, yani umkumbushe ile hela afanye nini, anirudishie, kwa sababu kuna wakati mwingine kweli kimaendeleo mnakwama, yani kwa sababu
Airudi.
nadulishwa nyuma
hiyo.
Kimaendeleo kweli inarudisha nyuma, na pia wewe sisi kama sisi ambao tunatarajia labda kuingia kwenye wakwe huko ukweni, ndo tuwe makini kidogo yani.
tusikopeshe.
Hilo la kwanza nataka uwe makini, na maana kama unapotoa iwe tayari nje ya bajeti yako. Yaani kama kwanza tayari unatoa, kwa sababu tamaduni zetu ni ngumu kudai. Kwa hiyo kama unatoa kidogo iwe nje ya bajeti yako.
Sasa tufanye kama vile ikatokea tu mwenzako anikopesa kwenye familia yenu hela, yani ambaye ni ukweni yake sasa, alafu ikaonekana kule hamna hata dalili ya kumlipa hela yake. Sasa wewe unakuwa kwenye hali gani? Unajisikiaje eti mama?
Unajisikia vibaya kwa sababu unapotoa pesa yako na ulikuwa na malengo na kuna kipindi utaihitaji uitumie. Kwa hiyo sasa hapo ndio maana nikasema mwanzo kwamba inahitaji busara ya ziada kuweza kuidai ile pesa, kwa sababu wewe mwenyewe, mfano kama mimi siwezi nikaenda ukweni direct. Mfano kama umemkumbusha baba mkwe, bora hata mama mkwe kidogo mnaweza mkaongea, kwa sababu wote wanawake, kwamba mama, unajua kuna biashara hivi nilikuwa nafanya katika ile hela niliotoa, nilikuwa nataka nifanye hivi na hivi na hivi, lakini sasa hivi nimekwama.
We.
Lakini ikiwa ni baba mkwe sasa inakuwa ni vigumu kweli kwenda kuidai. Kwa hiyo inabidi sasa uongee na mwenzio kwamba unajua baba nilimkopesha kiasi fulani, naomba tu nisaidie basi angalau ukaenda kaongee naye ili ile hela irudi. Lakini binafsi kama wewe, yani kama mimi siwezi nikaenda nikaidai ile pesa direct kwa baba mkwe, ni vigumu.
Kama kawaida yetu lazima kikorombweso ipatikane, ama kwa lugha ambayo kunyorosha uelewe vizuri, kichekezo.
Yeah.
Twende tukatazame.
Kama vipi nigee dawa kwanza mzee wa kazi, maana kichwa changu chenye hata sikielewi yani. Hapa natamani niende road nikachukue ndinga lakini da.
Salama.
Masai karibu.
Ndiye mzee wa kazi kabisa.
Asante.
Kwa pozi hapa.
Kwa vijana ni neema waso.
Mbona hivyo mzee wa shari?
Ni nee deni nadai kwenye mkwe yangu. Sasa makati nikitaka kuenda kusema hela yangu etoke. Etoki ngo.
Nishakusangalai kwamba huyu baba mkwe ana dini lake kwa
Sangarai sangarai.
Kwa baba mkwe.
baba mkwe.
Maisha hofu yani kazi imekwisha. Mgeto mwa.
Kula msumari we.
Nifurute kama hivi.
Chukua mpepe we.
We, nikivuruta nasema Kiswahili kama hii ya kwenu.
Hiyo.
Kabisa.
Hela yangu inatoka etoki, inatoka etoki leo.
Mzee wa shari.
Vuta Masai.
Hela leo lazima itoke. Nanichezea na hela yangu, nanichezea na hela yangu, nanichezea. Simama hapo. Nikimbia unaona?
Mfate kama vipi?
Oya.
Masai.
Yo.
Kigoma lekadu tigite.
Dutigite ndio.
Masai umekula mpepe.
Tukuache udundike.
Ah. Nadundika.
Kabisa mtu hatari.
Kabisa.
Ah. Naleta utani na utani na hela ya mtu hapo.
Huyu si ndo baba mkwe wangu huyu. Kwa hiyo hii ndo burudani sitale.
Niletee mtu hapo.
Akulete mtu nani?
Aya, unacheka mpaka jasho anatoka. Mada yetu bado inaendelea.
Kimsingi inatakiwa uangalie kule ukweni, kwa nini wanakopa? Je, wana shughuli wanaofanya? Kwa sababu kuna mkwe mwingine aidha hana shughuli anayofanya. Kwa hiyo kama wewe na mke wako inatakiwa mkae mseme tumtengenezee mtaji wa kupata kipato chake kidogo. Hiyo ni moja. Kwa sababu mwisho wa siku inatakiwa utengeneze mazingira yeye mkwe kujiendeleza yeye mwenyewe, sio kutengeneza utegemezi sana. Kwa hiyo nadhani njia moja wapo ambayo itakuwa nzuri ni kuwawezesha wao, aidha kukopa mtaji, bora ukope hata milioni 5 umpe, alafu mshauri katika wazo la biashara aendelee kujikwamua kuliko unampa leo 5,000, kesho 10,000, kesho 50,000.
Kwa sababu unaangalia hata kaindi ya baba mkwe wako, mama mkwe uliye naye. Kuna mwingine kama unajua kabisa huyu baba mkwe hafanyi kazi, kiukweli wewe jijua kwamba hiyo hela umeitoa. Lakini kuna mtu mwingine unaona sio dependent, ni mtu ambaye anafanya kazi zake.
Sio tegemezi.
Lakini ningependa tu kutoa ushauri kwa hao baba mkwe zetu ambao sisi baba mkwe watarajiwa tuseme tunaoelekea huko. Ikifika wakati nao wao wanatumia busara, kwa sababu wakati kwa kipindi kama hichi pesa imekuwa labda ni adimu sana. Kwa hiyo tusirudishane nyuma kama ulivyosema hapo kwamba wakati mwingine unamrudisha nyuma hata mtoto wako mwenyewe. Alafu sasa ifike muda kwamba unapokopa na wewe tumie tu busara ukumbuke kurudisha. Sio kuna mtu mwingine unakopa kwamba unajua hapa na kabisa kwa vyovyote vile kunidai jeuri ya kunidai hana.
Aha.
Kwa hiyo inabidi busara itumike, na wakati mwingine hata yule ambaye kama kaka amesema hapa, yule kuna wengine ambao ni dependent, yeye atasubiri kwamba wewe unampa tu, bora umtengenezee yale mazingira ambayo yeye mwenyewe ataendelea kujiendeleza.
Kaka.
Hapa tupe na wewe.
Yeah, mi naweza kushauri kwa wale ambaye wafuta bangi, kwa sababu unaweza kuwa kuna mtu mwingine anaweza ni mfuta bangi ajue kwenda kufuata nani kudai deni, lakini akitaka kwenda kudai anafuta kwanza bangi.
Kudai ile deni. Akifika anamaliza na mtama.
Yeah, kwa sababu akishafuta bangi anakuwa anamuona baba mkwe kama ni mwenzio, anakuwa anamuona kama yeye ndio alimuumba ndio.
Itanamaliza na mta. Yeah. Yeah.
Msera.
Yeah.
Na kama ni baba mkwe, mama mkwe, upande wa ukweni unataka kukopa, inabidi kuwe na mawasiliano baina ya watu wawili, kati ya mke na mume. Mfano umekopa upande wa mume, inabidi sasa mkae mjadiliane, mke wangu, nyumbani kwenu wanataka kiasi fulani, je, unasemaje?
Yeah.
Kwa sababu anaielewa familia yake vizuri, labda wanakopa kwa ajili gani. Wakishajua kwamba hii pesa wanakopa kwa ajili ya kitu fulani, kitu A, B, C, D, ndio hapo sasa watakaa watajadiliana kwamba hicho kitu kina manufaa, kina maendeleo gani. Kama hakuna maendeleo yoyote, nadhani upande wa pili sasa, aidha kama ni mwanamke anaweza akaenda kule kwao akasema, unajua sasa hivi na sisi tuna kitu A, B, C tunataka kufanya. Kwa sasa hivi tunaomba mtu vumilie, kama ile pesa labda haina kitu cha maana sana cha kuweza kufanyika kule.
Umeona?
Singeweza kuwazima basi.
Kumbe kwenda kudai deni mimi sikiri kitu ndogo.
Nasema ndio maana wengine wamefika kaka wanavuta bangi.
Mtu kwanza anamfurutia msuba, wanasema msuba. Anasema nikifika kule naomba tu, nikifika siulizi. Hapa leo inatoka hela haitoki.
Mwaka mzima.
Akifika pale tena anasema kabisa mwaka mzima, mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Mwaka utamalizaje mwaka na hela yangu? Anakuwa kama anamuona hapa. Akifika kule haulizi. Anasema akifika tu anasema baba mkwe, mambo vipi? Nimekuja nataka hela yangu. Eti baba mkwe mambo vipi?
Ugomvi yani imeshakuwa ugomvi.
Eti mambo vipi? Baba mkwe akisema sasa hizi nini? Mwaka mzima, mwaka mzima nini? Hela. Yule anacheka na ama na wewe niko pesa nini we?
Masai, kuna watu wengine kule.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo tunaweka ratiba yetu hapo.
Ni kweli Masai, na kama wale wanataka kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Buzz.
Uhali gani mwana Minibuzz? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dodoma. Mada yetu ijayo inasema, je, mwanafunzi anatakiwa kuwa na uwezo gani baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama sekondari? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Inategemea yeye mwenyewe atakapokuwa anajituma au anafikiria.
Afanye nini? Awe fundi, ajiendeleze kwenye ufundi.
Wengine hawana maarifa yoyote, wanaenda shule urembo.
Mimi nachokiona hapo, inabidi wazazi pia watoe ushirikiano kwa wao watoto wanaofeli na sio kuwaacha mtaani.
Inastahili elimu inayofundishwa sasa hivi ifundishwe kwa mwendelezo wa fani.
Baada ya hiyo bus pop, kitu gani kinaendelea?
Kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, nenda YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utaona kipindi yetu wote bila matatizo. Kwa leo mna mtazamaji mwenzangu, tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz tua hoja.
Mimi basi.